Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Huenda kukawa na maajabu mengine tena kwa upande wa Simba katika usajili wao ambao wanaendelea kufanya kila saa 7 za mchana, lakini sasa pia anatajwa beki wa kushoto wa Young Dar es Salaam Africans Gadiel Michael amekanusha taarifa zilizozagaa kuwa amesaini mkataba na Simba na kwamba hajafanya mawasiliano yoyote na klabu hiyo. Amesema swala la kuongeza mkataba na klabu yake ya Yanga linakamilika siku chache zijazo baada ya kurejea kutoka kwenye mashindano ya ubingwa nchini Afrika, yani AFCON, yanayofanyika huko nchini Misri baada ya kuondolewa bila ya kushinda hata mchezo mmoja. Beki huyo amefunguka kufuatia kuzuka kwa tetesi ambazo hata wanachama na mashabiki wa Yanga zimewashtua, huku akidai kwamba huenda likawa pigo kubwa kama ataondoka Gadiel Michael. Ikumbukwe hivi karibuni imeelezwa kuwa Yanga na Gadiel Michael wapo kwenye mazungumzo ya kumaliza na mchezaji huyo tayari kwa kumuongezea mkataba. Licha ya Gadiel Michael kanusha, bado kuna taarifa za ndani kutoka Simba zinaeleza kuwa mabosi hawa wa Simba klabu hiyo wapo kwenye mchakato wa kupata saini yake kuelekea msimu ujao kwa ajili ya kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye huenda wakawa pamoja, lakini pia wakawa wanasaidiana kutokana na majukumu mazito ya michezo ya kimataifa ama ligi ya maligi bingwa barani Afrika, maligi ama anacheza klabu bingwa barani Afrika ambao Simba walishiriki na kuweza kuishia katika hatua robo finali, na sasa huenda wakashiriki tena ama wanashiriki huku wakihitaji kuwa na nguvu kubwa zaidi ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa katika nafasi mbalimbali, haswa katika nafasi za ulinzi ikiwemo pamoja na nafasi za mabeki wa pembeni, huku Tshabalala akionekana kama kuzidiwa kutokana na kucheza michezo mingi, lakini pia haendani na kasi ya timu. Licha ya kuongezewa mkataba, lakini bado anahitaji msaidizi kuelekea katika michezo mbalimbali, katika mabadilishano ya namba kuelekea katika michezo hiyo mbalimbali. Huenda Gadiel Michael tetesi hizi zikawa kweli ama la. Wewe una nafasi pia ya kutuambia unafikiri Gadiel Michael atatua Simba Sports Club, na huenda akitua basi kukawa na nguvu kubwa zaidi kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini pia spirit ya mchezaji mwenyewe Gadiel Michael, miongoni mwa mabeki hatari kutokea klabu ya Young Dar es Salaam Africans pia na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na amefanya vizuri hasa katika eneo hilo la ulinzi wa pembeni akisaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alipata nafasi pia kuchaguliwa kunako klabu ama timu ya taifa ya Tanzania na Emmanuel Emunike. Mimi ni Kevin Novat nimekuletea taarifa hii. Nafasi yako ni kubwa zaidi kuweza kuacha maoni yako, lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu, baada ya hapo bonyeza alama kengele uendelee kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.